Karibu sasa tuweze kuanza taarifa za alasiri, ambapo tunaanza na taarifa ya baadhi ya wanafunzi wilayani Mkuranga mkoani Pwani wanalazimika kutembea umbali mrefu zaidi ya takriban kilomita 6 kufuata maji ya kunawa mikono wawapo mashuleni. Kubwa Amazing ya Clouds Alasiri imeandaa makala inayoangazia hali hiyo ambayo hapa studio inaletwa na Thuwaib Jamal.
Kisa cha kwanza cha mgonjwa mwenye virusi vya COVID-19 vinavyosababisha ugonjwa wa corona kilisikika huko mji wa Wuhan Disemba 2019, na miezi michache baadaye nchi kadhaa duniani ikiwemo Tanzania zilitangaza kuwa na wagonjwa wa corona. Nchi nyingi za Afrika zilitangaza pia kuwa na wagonjwa wa corona, na baada ya muda kesi za vifo pia zilianza kuitikisa dunia yote. Tanzania kama nchi nyingine ilichukua tahadhari za kukabiliana na ugonjwa huo, ikiwemo kunawa mikono kwa maji safi, kutumia dawa maalum ya kuua vijidudu sanitizer, kuvaa barakoa, kujifukiza dawa za asili maarufu kama kupiga nyungu na kukaa umbali wa mita 1. Baada ya serikali kutangaza kuwa Tanzania haina tena ugonjwa huo, huku shughuli mbalimbali za kiuchumi, elimu, utalii na mikusanyiko vikiendelea kama kawaida. Juni 16, 2020, Waziri wa Elimu Profesa Joyce Ndalichako alitangaza kutoka Dodoma kuhusu dhamira ya serikali ya kufunguliwa shule za msingi zote Juni 29, 2020.
Tahadhari kuhusu virusi vya korona, kama ambavyo tumemsikia Mheshimiwa Rais alivyozungumza wakati anaruhusu kufungua shule, ameendelea kusisitiza kwamba Watanzania, pamoja na kwamba Mwenyezi Mungu ametusaidia katika nchi yetu, hatujapigwa sana na huu ugonjwa, na sasa hivi maambukizi kwa takwimu ambazo zimetoa karibu mikoa mingi hakuna hata mgonjwa mmoja, lakini amesisitiza bado tuchukue tahadhari.
Hata hivyo, serikali kupitia Wizara ya Afya bado inaendelea kuhimiza kujikinga kwa kunawa mikono, kuvaa barakoa na kuepuka mikusanyiko. Kufuatia agizo hilo, Clouds TV ikaangazia wanafunzi wa shule ya msingi Ngalawani, kata ya Panguzo, halmashauri ya wilaya ya Mkuranga mkoani Pwani, ambao hulazimika kutembea zaidi ya kilomita 6 kufuata maji ya kunawa mikono ili kujikinga na korona. Licha ya umuhimu wa maji, baadhi ya shule zinakosa kabisa huduma hiyo kwa ajili ya kuwakinga watoto, ikiwemo shule ya msingi Ngalawani wilayani Mkuranga, jambo ambalo huwalazimu watoto kutembea umbali mrefu kufuata maji kama wanavyoeleza wanafunzi Rukia Ali na Sudi Ali.
Shida kukupata maji. Maji tunaenda kuteka mabwawani, maji sio safi kwa salama, na kunywa maji sio safi. Tunaiomba tuchimbie kisima shuleni kwetu.
Basi kwa kweli maji tunapata mabawani, ila maji yenyewe sio masafi kama inavyotakiwa. Maji visima hatuna, ila tunaomba msaada utuchimbie visima kwa serikali. Tunaweza kupata magonjwa.
Nimezungumza na baadhi ya wazazi wa kijiji cha Ngalawani akiwemo Suleiman Mtanda na mwenyekiti kitongoji cha Ngalawani Salum Saidi, ambao wameelezea ugumu wa watoto wao katika kupata maji ya kunawa pindi wawapo shuleni.
Korona kwa ukweli zaidi huwezi kuepuka kwa mtindo kama huu, kwa sababu tumeambiwa kwamba tuwe na vitakasa mikono.
Naomba serikali kama serikali inawasiliana na serikali kuu, napeleka taarifa kwenye serikali kuu. Serikali kuu inaweza kuangalia jinsi gani changamoto hizi tuweze kuwatatulia.
Henry Andambike ni mwalimu mkuu shule ya msingi Ngalawani. Anaeleza utekelezaji wa miongozo ya afya kwa watoto katika kujilinda na ugonjwa huo.
Kabla watoto hawajaingia madarasani, watoto wananawa. Watoto watapotoka nje wakirudi wananawa mikono na wanaweza kuingia darasani. Na elimu bado tunaendelea kutoa na watoto wanafuatilia.
Kuhusu utatuzi wa changamoto ya uhaba wa maji shuleni hapo, Mwalimu Andambike anabainisha hatua alizochukua.
Sisi tumeshaweza kutafuta wadau mbalimbali. Kwa mfano kuna hao Hakielimu. Hakielimu wameweza mwanzo tulikuwa na changamoto paka ya vyoo, lakini leo hii Hakielimu wameweza kutengenezea matundu karibu 8 ya vyoo. Unaona? Na vile vile kwa sababu ndio wenyewe ndio kama wafadhili wetu, tunabidi tuwape na hii changamoto ya maji, na wenyewe nao wakasema nao tunaweza tukalitekeleza. Kwa hiyo tupo katika kusubiria.
Clouds TV imezungumza na kaimu afisa elimu msingi Mkuranga, Florence Haule, ambaye anakiri kuwepo kwa baadhi ya shule zisizokuwa na miundombinu ya maji.
Sisi katika halmashauri yetu tuna shule za msingi kwa hizi za serikali kwa mfano zipo zaidi ya 120. Ni kweli zipo ambazo zina maji ya bomba shuleni, zipo nyingine zina maji ya visima shuleni, lakini zipo nyingine ambazo bado hazijaweza kupata maji ya pale shuleni.
Lakini kwa zote zile zenye maji pale shuleni na hata zile ambazo hazina maji pale shuleni, utaratibu uliandaliwa vizuri ili waweze kupata maji kwa ajili ya kunawa.
Na kisha afisa elimu msingi akaeleza utaratibu unaotumika ili kuhakikisha wanafunzi wanapata maji ya kunawa mikono kabla ya kuingia darasani.
Kwa zile shule ambazo hazina maji shuleni, kuna utaratibu wa namna mbili. Wanapokuja kutoka nyumbani asubuhi, wanakuja na maji kwenye vidumu. Of course wanafunzi shule ni wanafunzi 200 300, manake wanagawana. Kwa kuna utaratibu ambao walimu wameweka, darasa gani watakuja na maji siku gani. Kwa wanakuja na maji kwenye vidumu, yanatumika kwa ajili ya kunawa. Lakini kuna shule nyingine ambazo kuna uwezekano wa kupata maji visimani. Kwa wanapofika ile asubuhi saa 1, saa 1:30 kabla ya vipindi vya darasani, kuna wanafunzi wanaenda kwenye visima vya jirani ambavyo vipo katika maeneo yanatambulika na hata jamii inavitumia hivyo, wanapata maji kwa ajili ya zoezi hilo la kunawa shuleni.
Maria Haule ni mkazi wa kijiji hicho ambaye anapaza sauti kuiomba serikali iwapatie madarasa na kisima cha maji shuleni hapo.
Hapa inabidi tuepuke na maji yawepo muda wote, saa yote, na madarasa yaongezwe, unajua wanafunzi wakae mbalimbali. Inabidi tushirikiane tu na wenzetu, tuwe pamoja.
Kutokana na changamoto na ukosefu wa maji katika shule hiyo, mwenyekiti wa kamati ya shule ya msingi Ngalawani, Bwana Seleiman Matumla, anatoa ombi lake kwa serikali.
Sababu maji sisi si wataalamu zaidi. Kwa hiyo tunaiomba serikali ili ije kutuwezesha upande wa maji, sababu utaalamu wetu sisi ni kuchimba visima vya chini, na hivyo ndio sio visima bora, na mpaka sasa hivi ndio hivyo ambavyo tunavyovitumia, na ndio unavyoona hapa mheshimiwa, kuna maji wananawa vijana wanaenda kuchukua kwenye visima hivyo ambavyo vinachimbwa tu vya kawaida.
Naam, basi baada ya kuweza kuangazia taarifa hiyo ambayo tumeanza nayo katika taarifa za alasiri, sasa tunapata fursa ya kwenda kuangazia katika jicho la habari ni yapi ambayo ameweza kujiri katika mikoa mbalimbali hapa nchini.